Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Tanasha Donna Oketch bwana, baada ya kukaa kama siku mbili tatu bila kuposti chochote kwenye akaunti yake ya Instagram, ameweza kuposti bwana leo na ujumbe mzito.
Kwa mara ya kwanza. Yep.
Wengi wanasema mara lyrics, wengi wanasema mara oh, amemwandikia Chibu D kwa sababu ni maneno fulani ya mapenzi bwana.
Mwenyewe ya mahaba fulani hivi, ni maneno ya mapenzi kwenda kwa mpenzi, ni maneno ya kimapenzi kwenda kwa mpenzi. Sasa hatujajua ni nani, huenda kweli ni ngoma, ni maneno, ni baadhi ya mstari kwenye ngoma yake ambayo anaweza akatoa muda sio mrefu au ni nini
Kwa sababu hapa Bongo sasa amekuja kushoot video.
ya
Kwa hiyo huenda ndio hivyo anaanza kupromote ngoma hiyo itakuwa sio?
ngoma yake. Kweli.
Ameweza kuposti hapa picha na kusema kwamba I just wanna feel you. Do me nicely. Do me gently. Anasema in your country. I just wanna feel you. Do me nicely. Do me gently in your country. Hapa naona comment za haja zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa kwanza akaja akasema kwamba mshenzi wewe, huna hata haya, si uliondoka kwa mbwembwe ukisema Mama Dangote ameingilia mapenzi yenu, kumbe bado una miss Diamond. Ulimtaka yani kwa kwamba nasemaje, utashuka kimziki wewe, hutaamini. Yani baby mamas wa Diamond mnajiweka cheap sana, na unahisi utabeba mimba nyingine, ila soon utapotea kwenye game.
Da, watu wenye maneno ya rana ndo hao ndugu yangu, kwa sababu hao ndo wale wanasema kama mtadumu basi tunawapa mwezi mmoja
Kwa hiyo hapa anasema yeye atashuka kwenye mziki kisa karudiana na Diamond.
karudia na Diamond, alafu tena pia suni utabeba mimba nyingine. Kwa maana yake anamtabiria kubeba mimba ambayo ni jambo zuri sana kupata mtoto, lakini na kushuka kwenye mziki jamani, tena inaingilianaje sana ile swala.
Huyu hapa anasema kwamba alisema Mama Diamond, hakumsema Diamond, na kwani pia wewe ulitaka Hamisi nani kama sio Mondi? Unaongea kwa uchungu mwingi sana moyoni. Anasema kwamba kama vile dash ya Tanasha unayo wewe.
Hatari sana. Watu wanaumia yani, unajua kuna watu wanaumia kabisa Tanasha kurudi huku.
Sasa acha. Kwa sasa kwamba dada vipi? Mbona povu sana? Acha mambo za watu hayakuhusu, pambana na shida zako bwana.
Kila mtu acheze kwenye ngo yake.
Kwa sasa kwamba we mbona umeumia hivyo? Tatizo nini bwana? Kwa sasa kwamba acha upuuzi wewe. Kwa sasa kwamba mapenzi hayaingiliwi jamani.
Hata siku moja hayaingiliwi.
Mapenzi hayaingiliwi jamani.
Okay?
Kwa sasa kwamba kaa we dada, ona aibu basi, yanakuhusu.
Kaa mbali.
Umeingia sasa kwamba hata akipata mimba tumbo ni lake.
Atabeba, sio akupi wewe ulibebe, mbebe tumbo langu, hii mimba ni ya Diamond kanayo, hapana. Ni yeye atasumbuka hadi na uchungu ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata haifai hata kuingilia.
Huyu mwingine akasema kwamba mtoto tutalea tu, wafike hata 10, kwani iko nini? Pesa nayo, much love Tanasha. Wakenya hawa wanaona
Wamesharudi wengine. Wale ambao kuna wengine ambao walikuwa wanasema hatuwezagi sisi, tukisha move tume move on.
sasa wanasema Tanasha apewe mimba tu, mtoto tutalea hata kama 10.
Tutalea. Pesa ipo, tunampenda Tanasha. Kwani shingapi? Hatari. Watu wanaonyesha mahaba, yani wanaonyesha upendo wa kweli.
Hivyo wanaosema kwamba tutalea, maana yake unakuta wanachangiaga na wenyewe hata hela kidogo kidogo au show, kwamba akitangaza show wanaenda.
Hamna, ni team. Yani wanaenda kuangalia, wanamsupport kwa njia hiyo. Alafu wenyewe wanajikuta ni team Diamond, alafu ni team Tanasha, kwa hawezi, yani wako tayari kwa lolote. Hata ikitokea sasa kwamba nahitaji mchango wenu, nimekoswa pesa ya kumlisha mwanangu, wanaweza kutoa. Hao ndo wale ambao wanajitolea, sema mimi nitatoa kilo 10 za mpunga, za mchele, nitatoa kilo 8 za maharage. Ndo hao sasa wenye upendo wa dhati, tutalea.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba umekaa mghafla sana, makasiriko ya nini mama? Kwani Diamond ni bwana wako ama Tanasha amebeba dash yako anatumia? Kojo ukalale basi.
Maana alivyokuja kuandika
Jamani, nikisema dash manake hapo jua kuna tusi.
katukana.
Kwa hiyo Matusi bwana, si unajua tena haruhusiwi.
Hayaruhusiwi.
Matusi anaruhusiwa lakini yasiende hewani.
Yasiende hewani. Yakienda hewani ni mgogoro. Kwamba kuna media moja tulisikia inatangaza matusi hewani. Sasa hapo bora utangazie chini ya gari, sio hewani.
Sio hewani.
Utapelea mbali sana ndugu yangu. Kuwa makini na matusi.
Yeah. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we Mungu mnauzi kweli yani.
Wanakera.
We ni Mungu.
Wanampangia hivyo
Sasa kwamba wivu tu, yani unaumwa ukiona Tanasha na Diamond pamoja na bado ndo kwanza wameanza.
ndo wameanza. Ndo ukurasa umefunguliwa.
Wakenya kumbe Wakenya wamefurahia sana Tanasha.
Utajisikia vibaya. Sasa mbona wale waliokuwa wanasema mwanzoni washaenda wapi?
Sijui
Au ndo wamegeuka, ndo wale vigeugeu, eh?
wananigeukia.
Nani alikuwa ni Jagwa, eh?
Nikitaka
Vigeugeu.
wananigeukia.
Nikianza juu chini mara nini wananigeu vigeugeu. Kwa hiyo maana yake walikuwa mwanzoni wanamsupport Tanasha ku move on, Tanasha sisi turudi nyuma. Unajua kipindi kile Hamisa alipoonekanaga amenanili ipo anaonekana yupo kwenye gari na Diamond alafu na mtoto wao. Wakasema yani anajirudisha rudisha tu, sisi Tanasha amesha move on, hawezi akarudi tena nyuma. Tanasha Wakenya sisi tunajijua. Leo hii karudi, naona watu wanamsupport. Safi sana ulichokifanya. Wewe ndo kila kitu, hata uzee watoto 10 sisi tutalea tu jamani. Jamani.
Umeingia saa kwamba huo ni wivu tu, yani unaumwa ukiona Tanasha. Nimerudia kwa sababu kwamba mnakereka bure, maana hiyo ngoma tunaisubiria hatari itakuwa. Anasema acha makasiriko bwana, kwa sababu kwamba mbona hasira hivyo mzee baba, kwa sababu kwamba umegonga ndipo, kwa sababu kwamba si ukajibebe, kwamba si ukajibebe kwa Diamond kudash. Mwingine akasema kwamba inakuuma nini bwana, kwa sababu kwamba ulitaka uwe wewe eti, kwa sababu kwamba upo sahihi kabisa, kwa sababu kwamba dash yake inakuasha nini?
Inakuuma nini?
Kwa sababu kwamba kwani unataka kwenda kwa Mama Dangote wewe au litakuchoma sana?
Watu
Kwamba kwani unataka uende kwa Mama Dangote ukawe mkwe?
wewe ndio unataka uende.
Kwa sababu kwamba alivyoongea kwa hasira utasema ni shangazi yako, ndo kwamba ulivyoongea kwa hasira utasema ni shangazi yako ndo amefanya hivyo. Sasa kumbe hata undugu wa damu huna. Da, maisha yetu bwana yanatushinda, tunabaki kupanga ya wenzetu. Anasema kwamba Tanzania nchi yangu naipenda sana. Kwa sababu kwamba how do you guys speak this too much Swahili? Haumwi na kichwa after all that?
Kwa yale aliyoandika, anaandika kwa hasira, baada ya kuongea yote hutaugua kichwa chochote, utaanza kugongwa kichwa.
Haumwi na kichwa. Sasa kwamba unajisumbua tu na maisha ya mtu wala tukutambui, see your life. Kwa sababu kwamba njaa mbaya sana. Mwingine anasema kwamba acha wivu wewe, mnashindana na mastaa na wewe yako yanakushinda. Aonekana sasa kwamba hamuwezi acha watu bila kuwatusi. Shame on you. Unaona, hao ni baadhi ya watu bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.